Very clear. Ukisema JD anamdate Oscar ni kumkosea adabu kwanza Lady Jaydee, lakini pia ni kumkosea adabu Oscar. Lady Jaydee ni dada yangu, ni mtu ambaye mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo yeye hayafahamu. Unaelewa vizuri ninachokisema? Sijawahi kuwa na mwanamke ambaye niko naye kwenye mahusiano halafu Lady Jaydee sijamwambia, Lady Jaydee sijamshirikisha. Kwa hiyo hebu msimkosee dada, mwekeni dada pembeni. Kuna kazi kubwa sana ameifanya kwenye hii sanaa na kwa heshima kubwa. Moja kati ya wanawake kwenye sanaa ya kiwanda cha Bongo Flava wenye heshima kubwa sana since day one. Kesho kutwa hapa anaenda kutimiza miaka 25 kwenye game, is not a joke. Amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri hii ni time ambayo tunapaswa kumzungumza Lady Jaydee kwa mambo mengi makubwa na mambo mazuri aliyoyafanya kwenye kiwanda hiki cha Bongo Flava, lakini pia kwenye sanaa ya nchi yetu. Ni watu ambao wametambulisha taifa letu nje ya mipaka. Ameshinda tuzo nyingi sana kama kijiji. Ametoa albamu nyingi sana kuliko mwanamke yoyote ambaye amewahi kufanya sanaa ya muziki hapa nchini. Asihusishwe kabisa kabisa na mahusiano yoyote. Is my sister, very good friend of mine. Sijawahi kuingia kwenye mahusiano na mtu yoyote na nisimwambie.
Sawa, Oscar, pengine tukimaliza haya mahojiano bila kuiombea Simba tutakuwa tujafanya sawa, kwa sababu wewe ni mwanasoka pia.
Mimi leo nataka mniombee tu. Nataka mniombee tu wimbo mpya wa Oscar Oscar.
Yeah. Mchezo wa fainali kidogo, kuhusu mchezo wa fainali Oscar.
Nasema hivi, kama kuna maombi, achana na Simba. Siombei Simba chochote.